Ni shughuli iliyojaa mbwembwe si haba, huku wenyeji wa kaunti ya Mombasa wakiwa na matumaini chungu nzima kwamba sasa visa vya ukosefu wa usalama vitazikwa katika kaburi la sahau. Lakini hata kabla ya wenyeji hapa kuona matunda yake,
Sasa zile gari zimeletwa tu kama leisure tu kuonekana Mombasa County wana gari, lakini gari zile hazina usalama. Watu wanapigiwa marisasi, kama ni uwizi sehemu za Kisauni watu wanapigwa vishoka kila leo, kama ni ujambazi unaendelea kama kawaida. Magari yale sisi hatuoni kabisa faida yake, sisi tunaona ni magari tu yaende pale Lighthouse, watu wakae, watu wafungue milango yote, wale miraa basi waende zao.
Wananchi tunaona mambo mengi, si haya magari peke yake, yako mambo mengi ambayo yanaenda kinyume.
hali ambayo pia imeonekana kumkera kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa.
Utakuta gari zinaonekana in suspicious areas, alafu imepakiwa, driver amefungua mlango, amekanyaga mguu mmoja kwa huo mlango. Anashoot Hollywood movie?
Marwa anadai kwamba kamera za usalama katika magari hayo zimehitilafiwa na nia ya kuzuia polisi kudhibiti usalama ipasavyo.
No, I have been doing a thorough research on these vehicles because it is understood kwamba mwanzo tulikuwa tunalalamika, oh, usalama umesorota kwa sababu hatuna magari. What excuse can we give? Ni excuse gani tutatoa? You know me, I'm very open. Ni excuse gani tutatoa?
Magari hayo yanaweza kuonekana yaliko kupitia mitambo ya kompyuta yanapotumika kushika doria mara kwa mara kutoka kwenye vituo vya polisi. Vilevile magari hayo yamewekwa vifaa vya mawasiliano ili kuwezesha kupasha ujumbe kati ya magari hayo na vituo vya polisi. Uagizaji na ununuzi wa magari yapatayo 26 ya polisi katika kaunti ya Mombasa ulinuia kuongeza juhudi za kuimarisha usalama katika eneo hilo, lakini kulingana na hali inavyojitokeza, huenda yamekuwa kitega uchumi kwa wingi, huku walionuiwa kufaidika wakiachwa katika giza. Philip Murutu, Citizen Nipashe.